Tatizo ambalo lipo na tatizo ambalo ni kubwa sana ni wanawake wanashindwa kujitambua. Basi, wanawake wengi sana wana akili sana, na ile akili yao walikuwa na uwezo wa kusababisha matokeo makubwa sana katika maisha. Na pia mwanamke anaweza kasababisha ndoa ikafanikiwa kiuchumi kabisa. Na mwanamke anaweza kasababisha ndoa ikavurugika kabisa. Mwanamke anaweza kasababisha kwenye ndoa kukawa na amani na furaha, na pia mwanamke anaweza kasababisha kwenye ndoa kukawa na vurugu na huzuni. Ndio maana unapokuwa unaishi na mwanamke una uhitaji mkubwa wa kuishi kwa akili, kwa sababu yeye ana akili sana. Kwa hiyo ili uweze ni lazima utumie akili. Ndio maana wanawake wana ushawishi mkubwa sana. Wewe angalia makanisani, utaona wanawake wako wengi. Nenda misikitini sijui, utaona wanawake wako wengi. Nenda mahali popote pale kwenye mikutano yoyote ile, utakuta wanawake wako wengi, kwa sababu wanawake wana nguvu kubwa ya ushawishi. Wanaweza kuwashawishi wanawake wenzao na wakaingia. Na ukiona kwenye kikundi wako wanawake wachache, wanaweza kusababisha hicho kikundi kikajaa, ila mpaka wajitambue na watambue ule uwezo ambao wako nao ndani. Wanawake wana nguvu ndani ambayo inaitwa ni nguvu ya ushawishi. Ndio maana stori zao, jinsi wanavyoongea, jinsi wanavyopangilia mambo, mpaka utashangaa hawa watu ni watu wa aina gani, kwa sababu wana uwezo mkubwa, ila wao hawajitambui.